Leo ndugu zangu, sisi Waislamu wengi hapa tunawaonesha hawa watoto kwamba swala si kitu muhimu katika maisha yao, na hii ni hatari kubwa sana ambaye baadhi ya wazazi wanafanya. Leo mtoto inapokuwa siku za shule, siku za kwenda shule, mama inapofika saa 3 usiku anamwambia mtoto wake, mwanangu we, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka kwenda shule. Hamwambii mtoto wake, mwanangu we, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salati alfajiri. Na leo huyu mtoto ataamka katika salati alfajiri, bado moja kwa moja atakwenda shuleni mapema. Sasa mtoto anaanza kuwa akijua shule ni bora kuliko salati alfajiri, na shule haiwezi kuwa bora kuliko salati alfajiri. Pamoja na kwamba huyu mtoto ni lazima asome na tutampeleka atasoma, lakini haiwezi kumweka mbali na swala yake. Na siku ambayo hakuna shule, mfano ni Jumamosi, Jumapili, au wako katika likizo, wamefunga mashule yao, ndo kabisa mama hata hajali wala baba, anamwambia mwanangu, chukua simu ucheze naye mpaka saa 6 za usiku, wala ikifika alfajiri hakuna mwenye kumwamsha. Akiamshwa mama anasema mwache bwana, amefanya kazi kubwa sana, miezi 3 alikuwa shuleni huyu. Sasa tunaanza kuotesha mbegu mbaya ndani ya maisha ya hawa watoto, ndugu zangu.